Tunakubali kwamba timu yetu uwezo ni mdogo. In case hata kama tungekuwa tumeenda klabu bingwa, bado kwa muonekano wa timu yetu tusingeweza kufanya kitu chochote kile ambacho kingeweza kutufikisha hata hiyo hatua ya makundi ama robo finali. Kiufupi ni kwamba timu yetu ni mbovu, ni mbovu, ni mbovu, hamna namna, lazima tuseme ukweli kwamba timu yetu ni mbovu.
Ubovu wa Simba tutafsiri vipi? Ni kwa wachezaji waliosajiliwa, ni kwa mabadiliko ya makocha walioingia, ama ni kwa uongozi?
Ubovu wa Simba uko sehemu mbili, upo kwenye upande wa uongozi, lakini pia upo upande wa wachezaji ambao wamewaleta. Wachezaji pia ambao tulimaliza nao msimu uliopita na msimu huu pia wameendelea kuwa wabovu. Kwa hiyo tulikuwa tunahitaji wachezaji ambao ni viwango vya juu. Kwa mfano kama Manzoki kwa wakati ule, kama tungekuwa naye mpaka sasa hivi, nafikiri tusingekuwa na lawama hizi ambazo tunazileta kwa viongozi wetu.
Dirisha dogo yaliimbwa majina mawili, wale washambuliaji waliokuja kuhudumu lile eneo la kupachika mabao, lakini mpaka tunavyozungumza hivi sasa, tamati ya msimu, hakuna chochote.
Of course hamna chochote, kwa sababu unajua kwenye mpira ni kama kubeti, kama wanavyobeti watu wengine. Kwa hiyo unapoleta mchezaji mategemeo yako aje afanye vizuri, lakini inapotokea vile vile kwamba anafanya vibaya, hauna sababu ya kumng'ang'ania, ni kuachana naye na kuleta wengine. Nafikiri viongozi wanaliona, watalifanyia kazi na tuna nafasi ya kuwatoa na kuleta watu wengine. Mimi ninachomshauri Mo asione hasara. Hata Mazembe vile vile walikupitia hali kama hii, walirudi nyuma, wakacheza shirikisho, wakajipanga upya, wakainuka. Kwa hiyo na viongozi wetu nao wana nafasi ya kuangalia kwamba tuna uwezo wa kuachana na wachezaji tuliowaleta kwa sababu wameshaonekana dhahiri shahiri kwamba ni wabovu. Tuna nafasi ya kuwaacha na kutafuta wachezaji wengine na tukafanya vizuri wakati mwingine.
Sawa sawa, mlionekana watu mashabiki walionekana kumind wanataka Saido atolewe, lakini Saido kapata bao hii leo.
Ndio.
Wewe kwa upande wako maoni yako ni yapi? Na ulikuwa katika mkumbo ule?
Yaani mimi sio Saido tu, naweza nikasema nikatoa orodha wachezaji ambao hawawezi kutusaidia. Kuanzia Mzamiru, Saido, tukija Onana hawezi kutusaidia.
Onana Saido ameweka chuma.
Kufunga kwake goli haijalishi kwamba haiwezi kuonyesha yeye ni mzuri. Inategemea na timu ambayo sisi Simba tu Simba yetu tulioizoea. Just imagine leo na JKT, japo ligi inaisha lakini tumekuja uwanjani kwa sababu sisi ndo tunaijua vizuri Simba na tumekubali kufia Simba. Saido ni kama nguvu ya soda tu kwamba haijalishi kashinda ndo ukasema uzuri wake umekamilika. Saido bado ni mbaya na hawezi kuisaidia kwa uwezo wake na umri wake, hawezi kuisaidia Simba.
Kwa hichi ambacho wamekifanya sasa Azam FC kimewanyong'onyesha nyinyi?
Of course imetunyong'onyesha kwa sababu sisi sio sehemu yetu shirikisho, sisi sehemu yetu ni klabu bingwa. Sasa leo tukienda kucheza shirikisho, kiufupi tutaumia kwa sababu hatuna sehemu ya kujificha.
Aziz Ki kaeka chuma tatu hii, umesikia hii?
Nimeisikia na nimeifuatilia kwenye mitandao ya kijamii, nampongeza kwa sababu mpira sio uadui, nampongeza kwa kuweka chuma tatu na kuwa na kuchukua kiatu, nampongeza.
Asante, shukrani sana.
Haya.